Njia, ndio anayetufanyia yale ambayo tunayahitaji. Haleluya, haleluya. Ndio jinsi ambavyo Yesu alikuwa anafanya yeye kama nani? Kama njia. Je, tuangalie itakuwaje tusipoomba kwa jina la Yesu? Itakuwaje tusipoomba kwa jina la Yesu? Haleluya. Hebu tuanze sasa. Kabla ya kuangalia itakuwaje tusipoomba kwa jina la Yesu, hebu tuendelee kwenye hiki kipengele cha kuomba kwa jina la Yesu. Tuangalie kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 38, lakini tutaanzia mstari wa 35. Anasema, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Kwa sababu gani? Utufanyie lolote tutakalo kuomba. Kwa sababu ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utafanya ili Bwana, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Exact kabisa, wako sahihi. Wakasemaje? Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tukae mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Sikiliza Yakobo na Yohana walichokisema, walichokiomba. Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wa Baba. Yesu anasemaje? Yesu anawajibu. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Kwa sababu gani? Hatujui, hawajui wanaloliomba. Kumbe kuna muda tunaomba vitu tukiwa hatujui tunaloliomba. Na sio kila maombi ambayo tunaomba yanakuwa sahihi mbele za Baba. Hatujui, hawajui wanaloliomba. Anasemaje tena? Hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa batizo nibatizwao mimi? Hapa alikuwa na maana kubwa sana. Akasema, mwaweza kunywa kikombe ninyweacho mimi au kubatizwa batizo nibatizwao mimi? Wakamwambiaje? Wakamwambia, twaweza. Yesu akamwambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa. Kumbe kuna watu tayari wameshawekewa kuketi mkono wa kuume au wa kushoto wa Mungu Baba, au mkono wa kuume wa kushoto wa Yesu Kristo. Hapa ana maana gani? Yesu alikuwa na hekima, Yesu alikuwa na maarifa. Hawa watu waliona mbali. Akasema, Baba, Bwana, ulituambia tuombe lolote kwa jina lako utafanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sasa tupe kukaa mkono wako wa kuume na wa kushoto. Akasema, mwajua mnaloliomba? Hamjui mnaloliomba. Mnaweza kunywa kikombe ninywacho mimi na ubatizo nibatizao mimi? Akasema tunaweza, na ubatizo tutabatizwa uliobatizwa wewe, na kikombe tutakinywea. Sasa hapa alikuwa na maana gani? Let's tuangalie kwanza kuhusu ubatizo, tutarudi alikuwa na maana gani. Let's go and watch about baptism. Tuangalie kwenye kitabu cha Yohana, Mathayo 3:16. Kitabu cha Mathayo 3:16. Kumbuka tuna Yesu ni njia. Yesu ni njia. Yesu ni nani? Yesu ni njia. 3:16. Yohana Mathayo 3:16 anasemaje? Mathayo 3:16 anasema hivi: na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kumbuka waliomba kuketi mkono wa kuume wa kushoto, akamwambia mtabatizwa batizo unaobatizwa mimi. Hapa kumbuka ubatizo unaobatizwa yeye ni huu ambao alijiliwa na Roho Mtakatifu, alizamishwa katika maji, yani ubatizo wa toba. Sasa kumbuka Yesu hakuwa mdhambi. Kwa nini alibatizwa ubatizo wa toba? Kumbuka alikuja kuchukua dhambi za ulimwengu, kwa ilimpasa abatizwe. Ilimpasa abatizwe, lakini akasema na imenipasa kutimiza haki yote. Kwa kumbe ubatizo ni kutimiza haki yote ya matakwa ya Mungu, ya matakwa ya Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu. Kumbe ubatizo ndo kwanza chanzo cha wokovu. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa. Kwa kumbe wokovu ni baada ya ubatizo. Kwa kumbe Yesu mwenyewe alianza kuokoka baada ya kubatizwa, alianza kuamini ubatizo wa Yohana. Kumbuka Yesu wakati anazaliwa, Yohana alishazaliwa. Na wakati Yohana mimba yake na miezi 6 ndio ya Yesu inatungwa. Na kumbuka Yohana alijazwa Roho Mtakatifu tokea tumboni mwa mama. Je, alijazwaje? Alijazwa tokea tumboni mwa mama. Alichukua roho ya Eliya, lakini roho ya Eliya alijazwa Roho Mtakatifu kupitia salamu ambayo alisamewa na Mariamu baada ya kwenda kusalimiwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 2. Baada ya kwenda kusalimiwa na Mariamu, kitoto tumboni kikafanya nini? Kikacheza. Akasema, ni ya namna gani salamu hii?
Maana nimesikia kitoto kikicheza wapi? Kikicheza katika tumbo langu. Akafurikwa Roho Mtakatifu yule mama akaanza kuzungumza, akaanza kuzungumza, akaanza kuzungumza. Unaona? Lakini sasa tuangalie ubatizo. Walibatizwa, kikombe walikinywea. Walikinywea kwa namna gani? Kumbuka wanafunzi wa Yesu baada ya kuondoka Yesu waliopitia ni magumu. Ilifika hatua Sauli kabla ya kuwa Paulo alikuwa akiwatafuta kina Petro awapeleke gerezani. Kumbuka Petro alikaa gerezani, ilibidi kanisa likae lifunge na kuomba. Petro anakuja kutolewa gerezani na malaika. Baada ya maombi kuzidi, Mungu akaona, Yesu akaona akamtoe gerezani. Huyu mwanangu nikamtoe gerezani. Ndio kikombe alichokinywa Yesu, kukataliwa. Wao pia walikataliwa, wao pia walipigwa vita. Yesu aliteswa akafa, na wao pia waliteseka wakafa. Inafika hatua Petro ananyanyasika na kuteswa gerezani kwa sababu ya Yesu. Ndio kikombe ambacho walihitaji kukinywea. Alisema kikombe alichokinywea mimi mtakinywea, ubatizo mtabatizwa. Sawa, mtabatizwa, lakini kuketi mkono wangu wa kuume ni wale waliowekewa tayari na Baba. Kumbe walikubali yote. Kumbe kumbeba Yesu, kumtafuta Yesu kuna gharama. Kumbe kulikuwa na gharama kiasi hiki ambacho walikuwa hawajui. Kumbe kulikuwa na gharama kiasi hiki ambacho walikuwa hawajui ile gharama ya kulipa. Walihisi ni kitu rahisi, lakini wakanywa kikombe cha Yesu na ubatizo wakabatizwa. Sasa kama kuna kitu kinakuzuia kubatizwa, jua kabisa ubatizo ni mpango wa nani? Ni mpango wa Mungu, na ni ubatizo uletao toba ya ondoleo la nani? Ondoleo la dhambi. Aaminie anaanza kuamini, anaokoka, anabatizwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Tuangalie Marko tena 1:9 kuhusu habari ya ubatizo. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa na wewe. Mara Roho akamtoa aende nyikani. Sawa, tumeshaona kuhusu ubatizo, kikombe alichokinywea, ubatizo wameshabatizwa wa Yesu Kristo, kikombe wamekinywea. Sasa baada ya kunywa kile kikombe, ni mateso kama yalivyotokea. Ni mateso kama yalivyotokea. Waliouawa katika Injili waliuawa, waliofungwa gerezani walifungwa gerezani kwa sababu walihitaji kukinywa kikombe cha nani? Turudi kwenye mada. Yesu ni njia. Itakuwaje tusipoomba kwa jina la Yesu? Tuliambiwa Yesu ndio njia na tuombe kwa jina lake, kila tutakaloomba atafanya nini? Atalifanya. Tumeona kwenye Yohana 14 exact, tunaona kwenye Yohana 10, kwenye Yohana 14 akisema, ombeni lolote kwa jina langu, hilo mimi nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani, Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Itakiwa tuombe yote kwa jina lake. Sasa itakuwaje? Tunajiuliza swali, itakuwaje tusipoomba kwa jina la Yesu? Itakuwaje kama hatuombi kwa jina la Yesu? Sisi ni wakaidi wanadamu, tunasema hatuombi kwa jina lako Yesu. Je, utatujibu? Hautatujibu? Tutajua tu. Itakuwaje tusipoomba kwa jina la Yesu? Je, atatujibu Yesu au hatatujibu? Itakuwaje? Hebu tuangalie kwanza Yohana 16 mstari wa 28 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa kumbe tukiomba kwa jina la Yesu, furaha yetu inakuwa timilifu, maana tunajibiwa. Asema hata sasa hamkuomba. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hapa ni kwa jina la Yesu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Sasa akisema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni sasa mtapata, anamaanisha hivi: kuna muda tulilalama, sala zetu hatukuzisikia kwa sababu hatukuomba kwa jina la Yesu. Akasema tuombe sasa, atafanya nini? Atatupa. Je, kwa nini tuombe kwa jina? Itakuwaje tusipoomba kwa jina la Yesu? Jibu liko wazi. Tusipoomba kwa jina la Yesu hata tujibu, kwa sababu njia pekee iliyoandaliwa kumfikia Mungu ni kwa jina la Yesu. Ndio maana akasema mkiomba kwa jina langu hilo nitafanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa tusipoomba kwa jina la Yesu, exactly kabisa, very sure, hatuwezi tukajibiwa. Hatuwezi tukajibiwa.